الحمد لله العلي العظيم القادر، هو الأول والآخر والباطن والظاهر، المطلع على السرائر والضمائر. أحمده سبحانه وتعالى على جميع أفعاله وأحكامه التي عرف بعض أسرارها أهل البصائر، وأشكره على جميع نعمه وإحسانه المتظاهر. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله الذي جاهد في الله حق جهاده على بصيرة، صاحب الآيات والمعجزات والبصائر. اللهم صل وسلم عليه وعلى آله وأصحابه ومن على نهجهم إلى الله سائر. أما بعد، أيها الناس، أحبتي في الله، أحباب رسول الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله تعالى وطاعته. اتقوا الله تعالى واعملوا ليوم تتكشف فيه السرائر. Enyi waja wa Allah subhanahu wa ta'ala, wapenzi wa Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, ndugu zangu wapendwa, na kuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu kuhusu kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Na waasa tuifanyie kazi siku ambayo siri zote zitafichuka, yote tuliyoyafunika katika vifua vyetu na kuyaficha yatadhihirika. Siku ambayo baba na mama watamkimbia mwana, siku ambayo mtoto naye vile vile atawakimbia wazazi wake, siku ambayo la yanfa'u malun wala banuna illa man ata Allah biqalbin salim. Ndugu zangu, innahu yahiqqu lana an nu'alija sulukana wa an nata'allama mimma yu'limuna. Hakika ni haki yetu sisi kuhakikisha kuwa tunatatua matatizo yaliyopo katika jamii. Ni haki ya kila Muislamu kuhisi maumivu yanayoikumba jamii. Inna rasulakum sallallahu alayhi wasallam yaqul man lam yahtamma bi amri almuslimin falaysa minhum. Mtume wa Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia ya kuwa yeyote ambaye hatilii umuhimu na haguswi na mambo yanayohusu Waislamu, huyo si katika Waislamu. Fa idha kana al-amru hakadha, ikiwa hali ni hii, narudia tena, kila mmoja anapasa kuguswa na kila ambalo lina madhara na Waislamu na ambalo lina madhara katika jamii kwa ujumla. Ndugu zangu, khutbatna al-yawm, khutba yetu ya leo, an tabi'atin radhilatin kabiratun min al-kaba'ir. Leo khutba yetu inazungumzia kosa na dhambi nzito na kubwa miongoni mwa madhambi makubwa, ala wahiya jarimatul amali biamali qaumi Lut. Ni dhambi Ya ushoga kwa lugha fupi, dhambi ya ushoga. Ndugu zangu, la khafa, hakuna siri, kila mmoja anatambua wazi kwamba ushoga ni jambo ambalo linapigiwa chapuo mno katika dunia tuliyokuwa nayo leo. Hakuna nchi yoyote duniani ambayo imesalimika na dhambi hii. Imefika wakati sasa dhambi hii watu wanaingia mikataba maalum, na hao wapenzi wa dhambi hiyo, wa kosa hilo, wa tendo hilo, waweze kulipia kwa namna moja ama nyingine pato au kodi kwa lengo la kuongeza maslahi na kunyanyua uchumi wa baadhi ya nchi. Ndugu zangu, innaha adhima, hili ni kosa zito. Innaha kabira, hii ni dhambi kubwa, ni dhambi nzito mno, dhambi ambayo imeanzishwa na watu wafuasi wa Nabiyullahi Lut alayhi salatu wassalam, kama sanara fima ba'd, kama ambavyo tutaona kupitia mazungumzo yetu na hutuba yetu ya leo insha Allah. Kuna ambao wanafanya dhambi hii kwa sababu ya kutaraji pesa, wapate malipo ya kuweza kuendesha maisha yao. Kuna ambao wanafanya dhambi hii wakiwa ni wanawake kwa sababu wanalazimishwa na waume zao, na kwa sababu ikiwa hawatafanya hivyo basi wanahisi kwamba maisha hayatakuwa na amani katika nyumba. Kuna ambao wanafanya hivyo wakiwa ni wanawake, wanafanya hivi kwa sababu ya kutunza usichana wao. Kuna ambao wanafanya hivi kwa sababu ya kulazimishwa. Kuna ambao wanafanya hivi kwa sababu tu ya kutekeleza matakwa na matamanio ya nafsi zao. Ili mradi kila mmoja ana sababu yake miongoni mwa sababu ambazo anaona yeye ni sababu muhimu za yeye kumpelekea kufanya hili. Ikiwa hali ni hiyo, ushoga si kwamba tu haufai kwa mwanamume na mwanamume mwenzake, bali hata kwa mwanamume kumwendea mwanamke, na si tu kwa mwanamume kumwendea mwanamke ambaye si mke wake, hata yule ambaye ni mkewe wa ndoa. Uislamu umeharamisha. Ndugu zangu, nani asiyejua? Taarifa zimeenea hivi tunavyozungumza katika mitandao ya kijamii kuwa masiku kadhaa machache yaliyopita kuna watu wameonekana katika nchi, katika kisiwa cha Zanzibar, mmoja miongoni mwa fukwe za bahari ya Zanzibar, wakifanya tendo hilo, mwanamume na mwanamume. Hawa watu ni raia wa kigeni ambao wamekuja kama watalii, kama taarifa zinavyozungumza, na watu wakiwa wanatazama mchana kweupe, na wengine wakichukua picha na video na kusambaza katika magrupu mbalimbali. Wako wapi wenye mamlaka dhidi ya hili? Je, wamelikemea hili au wamenyamaza? Na ikiwa wamelikemea, wamechukua hatua za kinidhamu kuhakikisha ya kuwa tabia hii inakoma? Ikiwa hivyo ndivyo, Mwenyezi Mungu awarahamu. Ikiwa sivyo, tunawatahadharisha na tunawaasa na tunawaomba wachukue hatua za kinidhamu katika kukomesha tabia hii. Ndugu zangu, Allah subhanahu wa ta'ala huwa alladhi khalaqana wa huwa alladhi awjadana fi hadha alalam wa huwa alladhi ya'rifu ma yuslihuna wa ma yanfa'una. Allah subhanahu wa ta'ala yeye ndiye katuumba na yeye ndiye katuleta hapa ulimwenguni, na yeye katujalia maisha yetu ni ya muda maalum, na yeye ndiye katujalia na kutubainishia lenye maslahi kwetu na lile ambalo lina madhara. Sisi sote bila ya kujali nani ana mamlaka, nani ambaye ni raia, tuna wajibu wa kuishi Chini ya kivuli cha sheria ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, tuishi chini ya taratibu alizoziweka Allah Subhanahu wa Ta'ala, bila ya kujali jinsi zetu, bila ya kujali rangi zetu, bila ya kujali vyeo vyetu, bila ya kujali nafasi zetu katika jamii. Kila mmoja ana haki ya kutii sheria ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ikiwa mambo yanatokea halafu yakaachwa hivi hivi, kuna hatari Allah Subhanahu wa Ta'ala akatuletea gharika. Kuna hatari Allah Subhanahu wa Ta'ala akatuletea mabalaa na majanga. Hali imekuwa ni mbaya kiasi kwamba jambo hili linaonekaniwa kuwa ni la kawaida, suala la ushoga na mahusiano ya jinsia moja kati ya mwanamume na mwanaume au mwanamume na mwanamke kumwendea mwanamke huyo kinyume na maumbile. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Isma'u madha yaqulu Allah subhanahu wa ta'ala fi muhkami kitabihi al-aziz al-hakim. ولوطا إذ قال لقومه أتأتون الفاحشة ما سبقكم من أحد من العالمين إنكم لتأتون الرجال شهوة من دون النساء بل أنتم قوم مسرفون. Sadaqa Allahu al-azim. Kumbukeni Nabiyullah Lut alayhi salatu wassalam alipowaambia watu wake, hakika ninyi mnawaendea wanamume kwenda kukidhi matamanio ya nafsi zenu, mnawaendea wanamume kinyume na wanawake. Bal antum qaumun musrifun, ninyi mnaleta tabia na jambo ambalo ma sabaqakum biha min ahadin min alalamin, hakuna kiumbe yeyote, hakuna mtu yeyote kabla yenu ambaye aliwahi kufanya hii tabia, hakuna ambaye aliwahi kufanya kabla yenu dhambi hii. Nabiyullah Lut alayhi salatu wassalam, mtume wa Mungu ambaye aliishi katika zama za Nabiyullah Ibrahim alayhi salatu wassalam. Nabiyullah Ibrahim alipoteuliwa kuwa ni mtume katika nchi ya Palestina, wa kwanza kabisa kuwafikishia da'wa ni watu wa nyumbani mwake. Miongoni mwa watu ambao walimkubali ni mtoto wa ndugu yake Nabiyullah Lut alayhi salatu wassalam. Huyu alikuwa ni mtoto wa Harun. Harun na Nabiyullah Ibrahim walikuwa ni ndugu wa baba mmoja mama mmoja. Nabiyullah Lut alayhi salatu wassalam, riwaya na watu wa historia wanasema baada ya Nabiyullah Ibrahim kuhamia katika nchi ya Misri, Nabiyullah Lut alayhi salatu wassalam akapewa wahi na Allah subhanahu wa ta'ala aende katika maeneo ya Sham, Jordan. Kule Jordan kulikuwa na miji miwili. Mji wa kwanza ulikuwa ukitambulika kwa jina la Sodoma. Mji wa pili ulikuwa ukitambulika kwa jina la Umura, miji maarufu ambayo taarifa zake watu wanazijua kwa uchache katika jamii. Watu hao walikuwa wakifanya madhambi mbalimbali. Miongoni mwa madhambi waliokuwa wakiyafanya ni kazi ya ujambazi. Miongoni mwa madhambi waliokuwa wakiyafanya ni kucheza kamari. Miongoni mwa madhambi waliokuwa wakiyafanya ni kuketi katika vijiwe vyao na kuweza kuzungumza kwa kutumia lugha chafu na matusi, kila aina ya maneno machafu na matusi waliokuwa wakiyatumia. Lakini miongoni mwa dhambi walizokuwa wakizifanya ni kuingiliana wanamume kwa wanamume kinyume na maumbile. Nabiyullah Lut alayhi salatu wassalam anatumwa na Allah subhanahu wa ta'ala aende katika miji miwili ile, miji ambayo ilikuwa ina kila aina ya maendeleo. Wakapatwa na kibri, wakayafanya hayo ya kuyafanya. Nabiyullah Lut alayhi salatu wassalam, baada ya kuwaonya, Baada ya kuwatahadharisha, baada ya kuwaasa na kuwarai warejee kwa Allah subhanahu wa ta'ala, waache kufuru, waache ukafiri, waache madhambi makubwa ambayo wameyapandikiza baina yao na kuyaeneza na kuyatawanya na kuyasambaza katika jamii. Walichomwambia Nabiullah Lut alayhi salatu wassalam, nini walichomwambia? Itina biadhabi llahi in kunta minas sadiqin, kama kweli wewe unadai kuwa ni mtume na hayo unayoyadai kama ni ya kweli, hebu tuletee adhabu sasa tuone huo moto ambao unaoutaja wewe tutakaokutana nao. Muombe Allah subhanahu wa ta'ala, huyo Mola wako atuletee hapa hapa duniani. Haya ni majibu ambayo waliyatoa wafuasi wa Nabiullah Lut alayhi salatu wassalam. Na miongoni mwa watu ambao walikuwa mstari wa mbele kutetea dhambi hii nzito ni mkewe. Allah subhanahu wa ta'ala nini alichomwambia Nabiullah Lut? Alimwambia, fa asri bi ahlika biqita'in min al-layl wala yaltafit minkum ahadun inna maw'idahum illa imra'atak innaha musibuha ma asabahum inna maw'idahum as-subh alaysa as-subhu biqarib. Alimwambia, waandae watu wako, uondoke nao usiku kabla ya asubuhi kuwafikieni, lakini hakikisheni wakati mkiwa mnahama katika mji huo asigeuke mtu yeyote kugeuka nyuma, isipokuwa mkeo, huyo si katika watu wako, huyo ataangamia. Yatawapata, yatampata miongoni mwa yatakaowapata waliokuwa wakikukataa. Ndugu zangu, Allah subhanahu wa ta'ala alituma malaika, miongoni mwao ni Jibril alayhi salatu wassalam. Wakapita katika nchi ya Misri, wakakutana na Nabiyullah Ibrahimu alayhi salatu wassalam, wakamueleza kwamba sisi tunaelekea katika miji miwili ya Sodoma na Gomora, tunaenda kule kwa ajili ya kwenda kuwaangamiza watu wa miji ile. Nabiyullah Ibrahimu alayhi salatu wassalam baada ya kupokea taarifa zile kutoka kwa malaika, akajawa na hofu dhidi ya mtoto wa ndugu yake. Wakamwambia, wala usiwe na wasiwasi, inna munajjuh, hakika sisi tutamuokoa, wala usiwe na wasiwasi. Illa mraata, isipokuwa mkewe. Huyu mkewe ni katika wale makafiri, ni katika wale watu waovu ambaye alikuwa akiwatetea. Yasemekana mke wa Nabiullah Lut alayhi salatu wassalam, malaika walipoingia katika nyumba yake walikwenda katika sura ya kibinadamu, katika umbile la vijana ambao wanavutia, wanaonekana ni mahensam. Jamaa walivyowaona wameingia katika nyumba ya Nabiullah Lut alayhi salatu wassalam, mkewe akapeleka taarifa, na taarifa zilipofika kwa jamaa wakaenda mpaka katika nyumba ya Nabiullah Lut alayhi salatu wassalam, wakaingia na kumwambia, tumesikia kuwa kuna wageni wameingia, sisi tunawahitaji hawa. Ndipo Nabiullah Lut alayhi salatu wassalam akaendelea kuwabembeleza na kuwaasa wasisikie chochote. Nabiullah Lut alayhi salatu wassalam akatoka katika mji ule yeye pamoja na watu wake.
After the angels took Lot and his family out of the city, burning sulfur rained down from the sky.
Kilichojiri baada ya kutoka pale, Jibril alayhi salatu wassalam akaikamata ardhi akainyanyua kuelekea juu umbali wa kilomita 400, akaigeuza umbali wa mita 400 kutoka usawa wa bahari, akaigeuza juu chini chini juu.
The raging fire lit up the heavens.
Watu waliokuwepo katika mji ule wakaporomoka kwenda chini umbali wa mita 400, sawa na urefu wa kiwanja cha mpira mara 4. Ndugu zangu, Allah subhanahu wa ta'ala anaendelea anatuambia kuwa faja'alna 'aliyaha safilaha wa amtarna 'alayhim hijaratan min sijil, tukaijalia ile miji, ardhi ile tukaigeuza juu chini chini juu, kisha tukawamiminia mvua ya mawe mazito na magumu.
Burning sulfur rained down from the sky. The raging fire lit up the heavens.
Mawe ambayo yalikuwa ya moto. Ulama tafsiri wanasema kila jiwe moja lilikuwa limeandikwa jina la kila mtu mmoja katika wale ambao waliokuwa wakifanya uchafu huu wa ushoga katika mji ule. Sehemu hii imebaki kuwa hivyo mpaka leo, inapatikana katika nchi ya Jordan kuelekea Palestina, na sehemu hii mpaka hivi leo kuna bahari ambayo bahari hiyo yasadikiwa kuwa ina maji ya chumvi zaidi, na kutokana na chumvi iliyopo katika maji yale katika bahari ile imeweza kuwafanya wale waliodidimizwa na walioangamizwa katika mji ule mpaka hivi leo mabaki yao yapo, wamehifadhiwa pale, na inasemekana kuwa picha za satellite zinaonesha mpaka leo katika bahari ile kwamba ukienda huku chini unawakuta wale mabwana mpaka leo, na kuna athari ya maendeleo yaliyokuwepo katika miji hiyo mpaka hivi leo.
Sodom, Gomorrah, and all their residents were reduced to ashes, disappearing into the wrath of God.
Utakuta chini ya bahari ile utaona kuna kijani kibichi na baadhi ya athari za mashamba pamoja na miji ya watu ambao walifanya ufuska katika mgongo huu wa ardhi. Mpaka hivi leo sehemu hii ipo katika mgongo huu wa ardhi. Wanahistoria wanasema ukichanganya umbali wa kile kipande cha ardhi ambacho kilichukuliwa kupelekwa juu ya mgongo wa ardhi na kile kina cha bahari ni sawasawa na mita 800 kuelekea chini ya ardhi.
Sodom, Gomorrah, and all their residents were reduced to ashes, disappearing into the wrath of God.
Sehemu hii yasadikika kuwa ndiyo sehemu ambayo ni ndefu zaidi kwenda chini kuliko sehemu nyingine yoyote ile katika dunia hii. Ndugu zangu, Allah subhanahu wa ta'ala anatupigia mifano hii ili tuweze kupata mazingatio. Haya yalijiri katika zama za Nabiullahi Lut alayhi salatu wassalam. Allah subhanahu wa ta'ala anamsimulia Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam kwa niaba ya wafuasi wake na sisi sote kwa ujumla, ili tuweze kuchukua tahadhari na tuweze kupata mazingatio kutokana na dhambi kama hizi ambavyo hivi leo tunavyozungumza zimeenea katika jamii na watu wamelichukulia hili ni jambo la kawaida, na kuna watu ambao huyafanya haya kwa wake zao na huku wakiwarubuni kwa kuwaambia kuwa Uislamu umeruhusu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Isma'u madha yaqulu al-habibu al-Mustafa Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wasallam fi hadithihi sharif. Mtume Muhammad katika hadithi anasema, man wajadtum ya'malu bi'amali qaumi Lutin faqtulu al-fa'ila wal maf'ul, yeyote mtakayemkuta katika jamii anafanya dhambi ya ushoga, muweni mfanyaji na mfanywaji wote wawili waondoweni katika mgongo huu wa ardhi. Wa min almalumi anna alqatla haram, inatambulika wazi kuwa Uislamu umeharamisha dhambi ya kuua. Wala taqtulu nafsa allati harrama Allahu illa bilhaq, msiue nafsi ambayo wala mtu yeyote ambayo Allah subhanahu wa ta'ala akaharamisha nafsi hiyo kuuawa na mtu huyo kuondolewa uhai wake. Lakini katika kosa kama hili Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anatoa kibali cha yeyote atakayefanya tendo hili la ushoga na atakayefanywa, wote waondoshwe haraka sana katika mgongo wa ardhi, hawana haki ya kuishi kutokana na ukubwa wa dhambi hii. Ndugu zangu, fahal wajadtum kalban ya'malu bihadha al'amal wa hal wajadtum himaran ya'malu bihadha al'amal? Je, mmewahi kumwona mbwa anamuingilia mbwa mwenzake kinyume na maumbile? Je, mshawahi kumwona punda anafanya jambo hili? Ikiwa hawa ni wanyama na pengine ni viumbe ambao hupigiwa mfano kwa udhalili kutokana na kwamba hawana akili, vipi leo mwanadamu anafanya jambo hili, jambo ambalo mnyama asiyekuwa na akili hajawahi kuonekanwa akifanya dhambi hii, hajawahi kuonekanwa akifanya hili. Lakini mwanadamu ambaye kapewa akili na Allah subhanahu wa ta'ala, na mpaka Allah subhanahu wa ta'ala akamsifia, walaqad khalaqna al-insana fi ahsan, laqad khalaqna al-insana fi ahsani taqwim, walaqad karramna bani adam. Allah anasema kwamba tumemkirimu na kumtukuza mwanadamu, hakika tumemuumba mwanadamu katika umbile zuri.
Leo anajitoa katika nafasi yake tukufu aliyopewa na Allah subhanahu wa ta'ala. Leo anajitoa ufahamu mwanadamu, leo anajitoa kwenye utukufu aliokirimiwa na Allah subhanahu wa ta'ala, anajiweka kwenye sehemu dhalili, sehemu ambayo ni dhalili kushinda hata mnyama. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ndugu zangu, yapaswa kila mmoja kupaza sauti kukemea jambo hili baya kuliko yaliyokuwa mabaya. Yampasa kila mmoja kuchukua hatua za ziada kusimamia majukumu yake. Alam tasma'u qawla nabiyikum sallallahu alayhi wasallam idh yaqul kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun 'an ra'iyatihi. Hamjamsikia ninyi Mtume aliposema kila mmoja ni msimamizi wa majukumu, kila mmoja ni mchungaji, na kila mmoja wenu atakuja kuulizwa siku ya Kiyama kuhusu wale aliyokuwa akiwasimamia. Aina al-umara wa aina ar-ru'asa wa aina salatin, wako wapi wenye mamlaka, wafalme, viongozi, wazazi, walimu, walezi, kila mmoja kwa nafasi yake yuko wapi? Na haya maneno ya Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, kiasi kwamba mpaka leo jamii inaharibika. Inawezekana usiwakute watu 100 ambao wamekusanyikana sehemu moja, bali katika hao 100 utawakuta 10 kama sio 20 wanashughulika na jambo hili na dhambi hii ambayo ni mbaya kuliko dhambi zilizokuwa mbaya. Ndugu zangu, mmoja katika walezi nimekutana naye akanisimulia kisa. Anasema wamemkuta kijana au vijana wawili katika kituo miongoni mwa vituo vya kimalezi, shule, wanafanya tendo hili. Mmoja miongoni mwa wale walezi, baada ya kugundua hili, baada ya kuliona hili, akawaambia wenzake, hebu subirini kwanza, hawa tusiwaadhibu kwanza mpaka watupe data kamili, mpaka tujue nani na nani katika hii shule yetu ambao wanashiriki katika hili. Baada ya utafiti wao wakagundua takriban nusu ya wanafunzi katika shule ile wanashiriki kwa namna moja ama nyingine katika suala hili. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Haya yapo na yamekithiri, na yapo katika jamii, yapo katika mitaa tunayoishi, yapo katika majumba yetu. Man yarda bihadha al-amal fi akhihi, wa man yarda bihadha al-amal fi ukhtihi, wa man yarda bihadha al-amal. Nani anaridhia hili litokee kwa kaka yake, kwa dada yake, kwa mjomba yake, kwa baba yake? Nani anaridhia hili litokee kwa binti yake au kijana wake wa kiume? Ikiwa wewe huridhii, haiwezekani uwe unakubali hili litokee kwa yeyote katika jamii. Hili ni jambo baya ambalo yapasa likemewe kwa dhati, na hatua za kinidhamu, hatua thabiti zichukuliwe kama ambavyo watu wanakaa chini na kuweza kujadili kukomesha tabia ya madawa ya kulevya na mengineyo. Na hili lazima watu wakae chini wafikirie namna gani ya kuweza kufanya ili kukomesha hili. Wallahi, ninatamani ujumbe huu lau kama ungemfikia kila kiongozi katika mgongo huu wa dunia, ili mradi tabia hii isiwepo. Haiwezekani kwamba sisi tumeumbwa na tumewapewa akili na tumepewa elimu na tumepewa mamlaka, lakini mambo haya yanajiri katika jamii na sisi tumekaa kimya tunayatazama. Ndugu zangu, vyovyote vile itakavyokuwa, sisi tutakufa tu. Ikiwa tutahofia na tutaogopa na tutasita kuyazungumza haya, Allah subhanahu wa ta'ala atatufisha na kila mmoja ataenda kumwajibisha. Na ikiwa tutayazungumza ni vile vile tutakufa. Hakuna sababu ya sisi kunyamaza. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika hadithi nyingine anasema, mal'unun man ata mra'atahu fi duburiha, amelaaniwa, amelaaniwa, amelaaniwa. Mtume kayazungumza maneno haya mara tatu, yeyote atakayemwendea mkewe kinyume na maumbile. Wa bil asafi shadid hunaka man yantami bil islam wa yatakallam bikalima radhila Yaqulu anna hadha inna hadha al-amal mawjudun fil Islam, jaizun fil Islam. Kuna watu katika zama hizi tulizokuwa nazo wanajinasibisha na Uislamu, halafu wanatamka ya kuwa jambo hili limeruhusiwa katika Uislamu, mtu kumfanyia mkewe. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Kaifa tufassiru qawlahu subhanahu wa ta'ala, nisaukum harthun lakum fa'tu harthakum anna shi'tum. Hii kauli ya Mwenyezi Mungu mnaitafsirije? Allah anasema wake zenu ni mashamba yenu. Nini maana ya shamba? Allah subhanahu wa ta'ala abara, kamzungumzia mwanamke, kazungumzia tendo la mtu kukutana na mkewe, kamzungumzia mwanamke kama shamba. Fa'tu harthakum anna shi'tum, yaendeeni mashamba yenu vile mnavyoweza, sio popote mnapotaka, vyovyote mtakavyo, sio popote mtakapo. Na shamba siku zote ni sehemu ya kuotesha mazao. Je, yeyote ambaye anajihusisha na jambo hili, kule anakoelekea kunatoa mazao kweli? Na kama hakutoi mazao, vipi wewe unasema kwamba Qur'ani inaruhusu au Uislamu unaruhusu? Hadha hawa nafsia, haya ni matamshi, ni matakwa ya mtu binafsi. Haya ni tabia, ni fikra za kishaitani. Shaitani anawapambia watu mabaya ili watu wayaone mabaya hayo kuwa ni mazuri, ili waweze kutekeleza matakwa hayo ya shaitani. Laisa hadha, hili jambo halipo katika Uislamu, halipo na wala halipo, halipo, halipo. Ndugu zangu, kila mmoja ana jukumu la kulisimamia hili. Tusihadaike na dunia. Kubwa zaidi ni pale ilipokuwa katika jamii sasa hivi, kila mmoja yuko bize na maisha ya kidunia. Baba ni mwajiriwa, mama ni mwajiriwa. Baba yupo gereji, mama ni mtumishi wa serikali. Kila mmoja anapambana na maisha, na kibaya zaidi watu wanafanya kazi mpaka za overtime. Wakirudi nyumbani hakuna mwenye muda wa kuweza kumkagua mwanawe yupo katika hali gani. Watoto tumewaachia mabinti wa kazi basi. Kila mmoja akirudi kachoka, anaenda kuoga, anaelekea kwenye meza ya chakula. Akishapata chakula kitandani, anafikiria, anapiga mahesabu ya nini natakiwa nikifanye kesho kwa ajili ya maslahi yangu ya kidunia. Kazi hii ya kuwazingatia hawa watoto mmemwachia nani? House girl. Na katika dunia tuliokuwa nayo, watu sasa hivi wanajifunza mengi kupitia mitandao ya kijamii, na inawezekana simu hizo tunawanunulia sisi wenyewe watoto, na tunajisikia raha pale tunapomuona mtoto ana akili kupita kiasi, ana uwezo wa kuitumia ipasavyo mitandao ya kijamii. Mwanangu ana akili kweli kweli, mashaallah. Anaitumiaje? Anaitumiaje simu uliyompa na bando unamwekea wewe mwenyewe? Ndugu zangu, hali ni mbaya mno, hali ni mbaya, hali ni mbaya. Tuchukue tahadhari, vinginevyo tutaangamia. Barakallahu li wa lakum bil Qur'ani al-azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wa dhikri al-hakim. Aqulu ma tasma'una wa astaghfirullaha al-azim li wa lakum wa lisairil mu'minin fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Ud'u Allaha wa antum muqinuna bil ijaba. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahabatihi wa man walah. Amma ba'du, ibadallah, usikum maratan thaniya wa usi nafsi bitaqwa Allahi ta'ala wa ta'atihi faqad faza almuttaqun. Enyi waja wa Allah subhanahu wa ta'ala, nakuhusieni kwa pamoja na kuihusia nafsi yangu kwa mara nyingine kuhusu mwendelezo wa kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, kwani ucha Mungu ndiyo njia pekee ya mafanikio ya mwanadamu hapa duniani na siku ya Kiyama. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى ال سيدنا محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم، وبارك على سيدنا محمد وعلى ال سيدنا محمد كما باركت على سيدنا ابراهيم وعلى ال سيدنا ابراهيم في العالمين انك حميد مجيد. اللهم ارض عن الخلفاء الراشدين سيدنا ابي بكر الصديق وعمر الفاروق وعثمان ذي النورين وعلي بن ابي طالب A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wal 'asri innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa 'amilus salihat wa tawasaw bil haqq wa tawasaw bis sabr. Allahumma ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma rabbana a'ti nufusana taqwaha wa zakkiha anta khairu man zakkaha anta waliyuha wa mawlaha bi rahmatika ya arhamar rahimin.
Place Earth.
Allahumma rabbana ihdina bihudaka waj'alna mimman yusari'u fi ridak wa la tuwallina waliyan siwaka wa la taj'alna mimman khalafa amraka wa 'asaka برحمتك يا ارحم الراحمين. عباد الله، ان الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. واذكروا الله العظيم الجليل يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم والله تعالى أتم وأكبر. وأقم الصلاة.